Aise, jamani huyu mchungaji ni noma.
Rabashakara babarobosika.
Lakini kwa nini tafute kazi nyingine ya kufanya nikiacha huu uchawi? Labda nianzishe library, niwarushie watu movie, nyimbo au stationery. Lakini sasa sina mtaji, nitafanyaje sasa mpaka nipate huo mtaji? Ila subiri, nitajua namna ya kufanya. Wow. Jamani, hili duka lina kompyuta nzuri kwa mimi ambaye nataka kufungua library. Au nikusanye mzigo wa kutosha nikafungua na stationery kabisa. Lakini hapana, niache tamaa. Tamaa itaniponza. Si nimeshapajua hapa. Ni kwa Mcha Mungu kompyuta, wapo Kariakoo, mtaa wa Glen Likoma. Nitarudi tu. Subiri nishuke hivi vinanitosha. Nitarudi tu. Nitarudi tu.
Watakupotea?
Bas, mekwisha.
Nakuuliza wewe unashanga shanga nini? Watakupotea?
Kumbe unaniona kaka.
Ndio nakuona. Unajipitia pitisha hapa, unalukaluka, unaweka kompyuta kichwani. Ila mimi nakuangalia tu. Labda nikwambie kitu dadangu. Hapa ni kwa Mcha Mungu Kompyuta. Uchawi wako haufanyi kazi. Lakini pia dadangu nikutoe wasiwasi. Hivyo vitu vyote kompyuta ilivyochukua, sijui kwa sababu ya kuendesha library yako, sijui ma stationery yako, hapo unajipatia kwa 250,000 tu.
Ni 250,000? Mbona hela ndogo sana?
Ndio hivyo dadangu. Hapa kwa Mcha Mungu Kompyuta tunauza bei kitonga. Na sio hivyo tu, tuna hard disk za laptop, desktop, external case, VGA, monitor, mouse na vingine vingi kwa bei nafuu.
Kaka. Yaani kuna sehemu nilienda kuulizia nikaambiwa bei kubwa ujue. Lakini hapa kumbe ni bei ndogo hivyo. Sasa kaka nikwambie kitu. Ndiko naomba vitu usininyang'anye. Nisaidie tu simu yako nimpigie ndugu yangu kule nyumbani nitumie tu hiyo hela. Maana 250,000 mimi ninayo.
Haina shida, simu hii hapa.